Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukusababishia wewe kutoka katika mfumo halisi wa maisha yako na kuingia kwenye changamoto ya kutokupata furaha, ambapo asilimia kubwa ya haya mambo husababishwa na sisi wenyewe na mifumo yetu ya maisha ambayo tunaitumia kwenye maisha yetu. Leo hii The Living Empire inakuletea mambo ambayo yanaweza kukusaidia kubaki katika mamlaka halisi ya furaha katika maisha yako. Endapo utaacha kuyafanya mambo haya, itakusaidia kubaki katika mfumo halisi wa furaha katika maisha yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya The Living Empire, nikualike uweze kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na chochote katika chaneli yetu hii. Na pia unaruhusiwa kuuliza swali kwenye comment section hapo chini na kushare video hii kama utatamani na wengine waweze kuipata. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuacha kulifanya kwenye maisha yako, acha kabisa kujilinganisha na watu wengine, kwa sababu kujilinganisha na watu wengine kila mara kunaweza kukusababishia hisia za kutokustahili kuishi, na hivyo utakosa furaha, utatamani kutoka katika mfumo wa maisha. Acha kushikilia kinyongo. Unajua watu wengi wanakosewa kwenye maisha, na wakati mwingine watu wanafikiri kama wamedharaulika kwenye jamii zao. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaanza kushikilia kinyongo mtu aliyekukosea, unaanza kumtafutia visababu sababu vya kumchukia. Hiyo haiwezi kusaidia wewe kupata furaha, na kama umesha kuona utagundua mara nyingi mtu ambaye huwa anashikilia kinyongo ndiye mtu ambaye ana maumivu makali na hana furaha. Kwa hiyo kama kuna mtu alikukosea, basi acha kushikilia kinyongo kumuhusu, alafu ishi maisha yako, msamehe hata kama haujamwambia kwamba umemsamehe, lakini pia jifunze kuambia watu kwamba umewasamehe, ili uwe umefuta kumbukumbu mbaya za matukio ambayo wamekutendea, nawe utembee katika ulimwengu wenye furaha kwenye maisha yako, ulimwengu wako binafsi. Jambo la tatu unalopaswa kuacha kulifanya, acha kabisa kufikiria kupita kiasi. Hatukatai kwamba unapaswa kufikiria, lakini unapaswa kuchanganua vitu kwa kiasi. Hata Biblia kwa wale wa Kristo inasema kila kitu kifanyike kwa kiasi. Kwa hiyo unaweza ukafanya kila kitu kwa kiasi, ila kukifikiria kupita kiasi kuna kusababishia kufadhaika na kuwa na wasiwasi usio lazima. Una mipango yako unatamani kuifanya, basi wewe fikiria kwa kiasi kwamba ninahitaji kufungua kampuni, ninahitaji kufanya kitu fulani, lakini weka mipango ambayo itakusaidia kukamilisha haya mambo bila kufikiria kupita kiasi, kwa sababu unaweza kufikiria kupita kiasi na jambo lisilowezekana na unajua haliwezekani, lakini kwa sababu umefikiria kupita kiasi utajikuta unaanza kupitia kwa magonjwa na mifadhaiko isiyo na maana. Basi wewe fikiria kwa kiasi nawe utapata raha nafsini mwako. Acha kabisa kufikiria kupita kiasi. Jambo la tano unalopaswa kuacha kulifanya, acha kutafuta ukamilifu kwenye maisha yako. Kuna usemi ambao wahenga wengi husema, wanasema hakuna aliyekamilika. Kutafuta kupata ukamilifu kunaweza kukufanya ukawa na matarajio yasiyo halisi na kutokuridhika. Kubali kwamba wewe sio mkamilifu. Zingatia maendeleo nawe hutojuta, kwa sababu utakapokuwa Fanya haya mambo kwa kutokujiona kwamba ni mkamilifu, utatoboa kwa hakika. Jambo la sita unalopaswa kuacha kulifanya ni mazungumzo mabaya ya kujielezea. Unajua kwamba unavyojielezea ndivyo utakavyokuwa. Wengi wanasema hivyo, lakini unavyojielezea vizuri unafanya ujipende. Maelezo mazuri ambayo yanatoka mdomoni mwako kukuhusu yanafanya ujipende. Lakini unapokuwa ukijizungumzia kwa nafasi ya kujikosoa na kujihurumia wewe mwenyewe, inakuharibia. Kuwa mkarimu kwako mwenyewe. Tafuta changamoto na mawazo chanya ya kutatua changamoto zako. Hata kama ulishawahi kufanya makosa hapo nyuma, lakini haimaanishi kwamba unapaswa kujieleza vibaya, kwa sababu makosa ni mwalimu ambaye anahusika kukufundisha kwa vitendo, wala sio kwa maneno. Jambo nyingine ambalo unapaswa kuacha kulifanya kwa haraka, acha kujitenga. Acha kabisa kujitenga, kwa sababu miunganisho yetu ya kijamii ni muhimu katika ustawi. Unapojitenga na watu wengine inakuletea shida. Jitahidi kujichangamanisha na watu, jichangamanishe na marafiki na wapendwa wako. Jambo jingine unalopaswa kuacha kulifanya kwa haraka zaidi, acha kuishi katika historia. Acha kuishi katika wakati wa kihistoria, lakini pia acha kuishi katika matarajio. Unajua, unapoishi katika wakati uliopita, yani katika historia, inatusababishia kuona magumu mengi yaliyotokea kwenye maisha yetu. Hivyo inakutengenezea mazingira ambayo yatakufanya ufikirie kwamba muda wote kwenye maisha yako wewe unastahili ugumu, unastahili mambo mabaya. Lakini unapoishi kwa wakati ujao, yani kwa matarajio, unajikuta unavunjika moyo kwa sababu yale mambo unayotarajia kama yalikuwa ni mazuri yasitokee kwako. Kwa hiyo wengi wanasema expect nothing and you will get you won't be disappointed. Usitegemee chochote na hautavunjika moyo. Kwa acha kabisa kuishi katika maisha ya wakati ujao. Jambo jingine unalopaswa kulifanya kwa maisha yako, unapaswa kuacha kuipuuzia afya yako. Unajua wengi wanaopuuza afya zao wanaweza kuathiri akili zao pia. Lakini leo hii nataka kukupatia mbinu nzuri ya kuweza kuitunza afya yako. Hakikisha kwamba unafanya mazoezi katika maisha yako. Hakikisha unakula chakula kilichokamilika, wanasema mlo kamili. Lakini hakikisha unalala usingizi wa kutosha. Lakini katika usingizi, wanasema ukipenda usingizi utapata umaskini wa kutosha. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha unalala kuanzia masaa 7 na masaa 6 mpaka 8. Alafu masaa 16 yanayobaki fanya kazi. Acha kabisa kuepuka changamoto. Unajua kuondoka kwenye eneo lako la faraja kunaweza kukusababishia ukuaji wa kibinafsi ya kutofanikiwa. Kubali changamoto kama fursa, jifunze kupitia hizo, nawe hautojuta kwenye maisha yako. Fanya mazoezi ya kuwa na shukrani. Sitawisha hisia yako ya shukrani kwa kutambua mambo mazuri katika maisha yako. Unaweza kubadilisha mtazamo wako na kuongeza hisia za furaha. Kumbuka, furaha ni safari na ni safari muhimu sana katika maisha yako. Inarekebisha mapendekezo hayo. Jamani, Nakushauri rafiki yangu, kama wewe unahitaji kuwa na furaha kwenye maisha yako, hebu chukua mawazo haya niliyokuletea leo, yatendee kazi, nawe utakuja kunishukuru baadaye. Hii ni The Living Empire na mimi ni Nesford Nyakunga. Nikualike kwa wale ambao mmefika mwisho wa video hii, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kubonyeza kengele ili usipitwe na chochote. Asante na kwaheri kwa sasa mpaka tutakapokutana katika video nyingine, na Mungu akubariki. Mungu akubariki.